Kupata watoto mapacha ni rahisi kama utafata njia hizi zifuatazo. Kama hujanifollow hakikisha unanifollow ili uendelee kupata video ambazo naendelea kukuletea. Inawezekana una miaka 35 unahitaji upate last born wako wawe watoto mapacha. Kama ni kweli basi follow account hii, lakini kwenye comment andika ni kweli nahitaji watoto mapacha. Either unahitaji watoto mapacha mwanamke au mwanaume, mwanamke na mwanaume, au wanaume wawili wote au wanawake wawili wote. Fuata njia hizi ambazo nitaenda kukuelezea. Njia ya kwanza, kama wewe ni mwanamke ambaye upo kwenye umri zaidi ya miaka 35, tumia folic acid kit. Kama haujui folic acid kit, niulize pia kwenye comment, nitakuelekeza namna gani ya kupata folic acid kit, ambayo ni moja ya dawa ambayo itaenda kusababisha uweze kupevusha mayai yako yote mawili au matatu. Sawa? Kama ni mwanamke ambaye upo kwenye umri wa miaka 35 na zaidi, ni kwamba kawaida umri wako unakuwa umeelekea kwenda kwenye menopause. Maana yake mayai yako yanakuwa yanajizalisha kwa wingi. Endapo tu utatumia folic acid kit, maana yake yale mayai yote unakuwa umeenda kuyapevusha kwa kiwango kimoja. Na kama utayapevusha kwa mpigo mmoja, ni kwamba unaweza kujikuta umepata watoto wawili mapacha au watatu. Sasa kuna siku ambazo unatakiwa kushiriki tendo la ndoa kama ukiwa unatumia folic acid kit. Ni siku gani hizo? Unatamani kuzijua ni siku gani? Niulize kwenye comment. Majibu yote nitakuletea kwenye video nzima niweze kukujibu swali lako moja kwa moja. Lakini kama unahitaji kupata watoto mapacha bado haujafikisha umri wa zaidi ya miaka 35, kuna folic acid kit. Hii imewasaidia watu wengi sana, kama huyu hapa, kama huyu na huyu hapa.
Nimekupigia dokta, asante, nimefanikisha.
Hawa ni watu ambao ni wachache, watatu tu ambao wametumia folic acid kit na tayari wana watoto mapacha. Sasa shtuka na wewe, chukua folic acid kit. Hii itakusaidia sana.
Oh, kumbe tayari umefanikisha.
Enda kupima jana, ni tayari na ni mjamzito.
Hongera sana kabisa. Mungu ametenda sasa.
Asante sana dokta, Mungu akubariki.
Amin kabisa. Hivi sasa najua unafurahi sasa.
Kweli na furaha sana sana.
Okay. Hivi ni muda gani mpaka sasa upo kwenye ndoa yako?
Miaka 2.
Okay, miaka 2 kumbe. Okay, vizuri. Na kuhusu dawa tayari ulikuwa umeshatumia zote au ilikuwaje?
Afu nadhani niliconceive kabla sijamaliza dozi.
Okay. Sasa kitu cha kufanya ni kwamba ile programu ambayo niliyokuelekeza endelea nayo ile, usiiache ile.